Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulio mwema, ningependa tukaweza kushirikiana katika neno lake Mwenyezi Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hivyo kabla sijaanza neno hili, ningependa tukaweza kujiweka mbele za Bwana ni kwa ajili ya maombi, kuitisha nguvu kwake Mwenyezi Mungu. Mpendwa Baba wetu wa mbinguni, uliyejaa neema na upendo, wewe ni Mungu. Jina lako liinuliwe, lihimidiwe, kwa kuwa ni mfalme. Imekupendeza kwa uzima huu ambao umenijalia, umejalia na hata msikilizaji na mtazamaji. Jehova, naomba neema yako Bwana ikaweze kututosha kupitia kwa neno lako Jehova, likaweze kutuponya, likaweze kututakasa, tukaufikia wema na utukufu wako, kwa kuwa ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo mkombozi nimeomba na hata kuamini. Amen. Kipindi kilicho chema, ningependa tushirikiana katika neno la Bwana, kitabu ambacho ni cha Mhubiri 7:14. Neno la Bwana linatuhimiza, linatuambia kwamba siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo nyingi, hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kujua ni lipi litakalofuata baadaye. Mungu abariki andiko takatifu. Tunapoangalia neno lake Mwenyezi Mungu, maandiko yanatuhimiza kuhusu maisha yetu wanadamu. Wanadamu wanaishi katika ulimwengu huu ambao umejaa matatizo mengi, umejaa masumbuko mengi, lakini neno la Bwana linatuelezea kuhusu nyakati za maisha ya mwanadamu katika ulimwengu. Tunapoangalia katika neno hili, tunaona katika utangulizi, maandiko yanatuambia mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mwanadamu aliumbwa ili aishi duniani kwa muda ambao Mwenyezi Mungu amemwekea, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kuna mpaka wake ambao Mungu ameweka, ambao mwanadamu hawezi akauruka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuwekea nafasi hiyo, muda ambao mwanadamu anayeishi duniani. Mwanadamu anatamani kuishi maisha ambayo ni ya amani, maisha ambayo ni ya utulivu. Neno la Bwana linazidi kututia nguvu likituambia kwamba kwa sababu Mungu aliona ni vyema tuweke duniani sio mbinguni kwa muda ambao tunaishi duniani. Kwa hiyo ni vizuri tukatumia muda huu ni kwa ajili ya kumtukuza, tukatumia muda huu ni kwa ajili ya kumuishia, tukachukua muda huu ni kwa ajili ya kumwabudu yeye. Mwanadamu ni mtawala na ni mwangalizi na mtunzaji wa kazi yake Mwenyezi Mungu duniani. Alipomuumba Adamu akamweka katika bustani la Eden na akamuhimiza akamwambia ya kwamba katika bustani hii la Eden hakika utafanya kazi hii na kazi ile. Utakuwa mtawala pamoja nami, utakuwa mtunzaji wa bustani la Eden, utakuwa mtawala wa vitu vyote na hata mtunzaji wa vitu ambavyo vimewekwa katika bustani. Kwa hivyo mwanadamu anayo kazi iliyo kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amempa ni kwa ajili ya kutawala pamoja na yeye katika ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia neema ya kuwa. Maandiko yanatuambia kwamba matarajio makubwa ya mwanadamu katika maisha yake anayeishi ni kwamba aishi maisha ambayo ni ya amani. Anatamani kuishi maisha ya furaha, anatamani kuishi maisha ya mafanikio. Huyu ni mwanadamu. Hayo mambo yote yako ndani ya moyo wa mwanadamu, anayatazamia sana ili akaweze kuishi katika hali hii. Hakuna mwanadamu anayefurahia kuteseka duniani. Hakuna mwanadamu anayefurahia kuhuzunika au kuwa na huzuni na masikitiko katika ulimwengu. Kwa hiyo mwanadamu anataka ya kwamba katika ulimwengu ambao amewekwa ukaweze kuwa ni paradiso ndogo, ukaweze kuwa wa utulivu, ukaweze kuwa wa amani, kama vile ilivyokuwa wakati wa Adamu. Mwenyezi Mungu alikuwa anamtembea bustanini, anamfariji, anamtia nguvu, na zaidi yoyote anachangamka, anakuwa na raha na amani ndani ya moyo wake. Kwa hivyo mwanadamu amesahau ya kwamba wakati wa Adamu na Hawa Ulipita. Walipotenda dhambi na kumwacha Mwenyezi Mungu, walifukuzwa na wakatengwa mbali na uso wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo furaha waliokuwa nayo enzi hizo ilianza kupunguka, na furaha hiyo tunaona ya kwamba ikachanganyikana furaha na huzuni na masikitiko na misiba katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hakuna mwanadamu anayetarajia mabaya maishani. Kila mwanadamu anataka mambo yaliyo mazuri katika maisha yake ili akaweze kuishi kwa amani, akaishi kwa utulivu. Katika hali nzuri au mbaya, Mungu anataka mwanadamu kumwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo katika hali zote ambazo mwanadamu atapitia, iwe ni hali iliyo nzuri, iwe ni hali iliyo mbaya, lengo kubwa la Mwenyezi Mungu kumweka mwanadamu duniani, anataka akaweze kumwabudu hata akipitia hali zilizo ngumu, hata akipitia hali za furaha, hali ambazo ni za amani, anastahili kumwabudu huyu Mwenyezi Mungu na kumtegemea siku anazoishi duniani. Tunaona ya kwamba Mungu anapenda, anataka nizungumzie kuhusu jambo hili siku ambayo ni ya leo. Mwenyezi Mungu angependa nikaweze kuzungumzia kuhusu nyakati ambazo mwanadamu anaishi duniani. Kulingana na vile tumesoma neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ni la uzima, Biblia inasema ya kwamba kuna wakati wa kufanikiwa, kuna wakati au nyakati za kufanikiwa katika maisha ya mwanadamu. Hiyo vitu vyote vimeandamana katika maisha ya mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba mambo na mipango yako yote inapoenda sawasawa na kufanikiwa, mwanadamu hufurahi katika maisha yake. Kwa hiyo maandiko yanatuambia tuwe watu wa furaha. Tunapofanikiwa maishani tuwe na furaha, tuwe watu wa kumshangilia Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Anasema ya kwamba ni wakati wa furaha, ni wakati wa kufurahi kwa kushuhudia mafanikio ambayo tumeyapata maishani. Ni wakati wa kuwa na ushuhuda, ni wakati wa kumtukuza, ni wakati wa kukiri ukuu wa Mungu ambao ameweza kuutenda ni kwa ajili ya maisha yako. Biblia inazidi kututia nguvu ikituambia kwamba ni wakati wa kutoa shukurani. Kunayo shukurani unaweza ukatoa, kuna sadaka ya shukurani ambayo unaweza ukatoa ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kuna shukurani ya sifa, kuna shukurani ambayo ni ya ushuhuda kwa mambo ambayo Mungu amekutendea. Na katika shukurani yako lazima ukadhihirishe kupitia kwa matendo au kwa vitendo ya kwamba Mwenyezi Mungu amekutendea na ya kwamba umekubali jambo hilo ili Mwenyezi Mungu azidi kukuinua zaidi. Tunaona ya kwamba ni wakati mzuri wa kumtumikia Mungu kwa bidii bila kujivuna au kuwa na kiburi. Kuna wengi wanapoinuliwa na Mungu, wanapofanikiwa, wanaingiwa na kiburi, wanaingia na majivuno, wanajitenga na nyumba ya Mungu, wanajitenga na ushirika, wanajitenga na watu wengine, wanawachukia na wanawanena mabaya, kana kwamba wao walifanikiwa kwa uwezo wao, si kwa uwezo wa Mungu, si kwa nguvu za Mungu, na kuwaona wale wengine kana kwamba ni wajinga, hawana akili, hawawezi wakafaulu maishani. Kwa hivyo maandiko yanatuambia huu ni wakati wa kufanikiwa, ni wakati wa kuwatia moyo watu wengine ambao hawajafanikiwa maishani, na kuambia kwamba hakika nalikuwa katika hali kama hii, nalikuwa katika hali ya mahitaji, nalikuwa katika hali ngumu hii ambayo mnayopitia, lakini imefika wakati Mungu ameniinua, na kama ameniinua nanyi pia mtainuliwa. Ulikuwa mgonjwa, Mungu akakuponya. Usimvunje mwenzako moyo ukamwambia ugonjwa huu utakumaliza, si wa kupona, ugonjwa huu ni wa mauti. Sivyo. Maandiko yanasema ya kwamba ni kumtia moyo, kumwambia ya kwamba Mungu aliyeniponya atakuponya na wewe, aliyeniepusha na hatari nikanusurika, Mungu huyo tena wewe atakuongoza, hata wewe utapata ushindi Maishani. Kuna nyakati ambayo ni ya pili katika maisha ya mwanadamu, ni wakati wa mabaya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna mabaya pia hutokea katika maisha ya mwanadamu. Wakati wa mabaya tunastahili kuwa vipi? Biblia inatuambia wakati wa mabaya ni lazima tukaweze kuwa watu wa kutafakari katika moyo wetu, katika maisha yetu, tukaweze kutafakari na kufikiria, je, Mungu kwa nini ameruhusu jambo hili? Je, naweza kuwa nimeenda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu? Je, naweza kuwa nimeacha njia zake? Kwa hivyo ni kipindi kizuri ambacho wewe kama mwanadamu na mimi tunastahili wakati huo wa kutafakari, wakati huo ndio wa kumtafuta Mungu, wakati huo ndio wa kuwa karibu na Mungu na kutafuta uso wake, ili tukaufikia wema, tukaufikia utukufu wake Mwenyezi Mungu. Katika jambo hili tunaona ya kwamba kumtafuta Mungu kwa bidii kwa njia ya kutubu wakati kama huu, unapopitia hali zilizo ngumu, mambo yanapokuwa mabaya, umepanga biashara vyako vizuri, umeweka fedha, imefirisika, wakati mwingine umevamiwa, umeibiwa, wakati mwingine umevunjwa moyo. Huu ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuungama, kunyenyekea mbele za Mungu, kama wana wa Israeli walipokuwa wakivamiwa, walipokuwa wakipitia mambo mazito, walikuwa wanajichunguza maishani. Je, tumeenda kinyume na mapenzi ya Bwana? Je, tumetenda lisilofaa? Ni lipi ambalo sijaweza kulitimiza katika maisha yangu kwa ajili yake Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo ni kipindi kizuri cha kutubu na kuungama maovu yetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Kujishusha kwa kuomba, kujishusha katika hali ya kuomba na kuondoa kiburi na majivuno katika maisha yetu na kujisalimisha mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ni mweza wa yote. Kwa hivyo wakati huo ndio wa kuondoa kiburi, na wakati huo pia mabaya yanapotokea na tusaidia ni kwa ajili ya kuondoa kiburi, ya kuondoa majivuno. Si wakati wa kulaumu, nimerokwa, nimelaaniwa, nimetendewa, nimefanywa hivi, kuna mtu labda adui anitakii mabaya, anitakii mema, ananitakia mabaya. Maandiko yanatuambia kwamba ni Mungu ameruhusu kipindi hiki ili kikaweze kutokea. Ayubu aliyopitia haya yote, watoto wakafa wote, mifugo yake yote ikachukuliwa, mwili wake ndio huo magonjwa, akawa na magonjwa ambayo ya vidonda yaliyomtatiza, mke wake akawa kinyume na yeye, lakini Ayubu alisimama imara. Ndugu zake au marafiki zake wakajaribu kumhukumu ya kwamba ametenda dhambi. Ayubu alisimama imara kwa Mungu, hakumwacha kabisa. Nawe pia katika hali zilizo ngumu unaweza ukamtegemea Mungu. Ayubu hakuhukumu mtu yoyote, hakulaumu mtu yoyote ya kwamba amemwangalia vibaya, ya kwamba amemwazia mabaya, ya kwamba anamshambulia katika maisha, lakini alijua ya kwamba Mwenyezi Mungu ameruhusu jambo hilo ili akaweze kumuinua kwa wakati unaofaa. Tunapoangalia tena, maandiko yanatuambia kwamba wakati huu ndio wa kutoa sadaka ya nadhiri mbele zake Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mafanikio unayoyatarajia. Ni wakati ambao kujifunganisha katika mapatano kupitia kwa sadaka ya nadhiri, kupitia kwa sadaka ambayo ni ya shukurani mbele zake Mwenyezi Mungu, ukimwambia kwamba nakushukuru, wakati huo mwingine nilipokuwa nimefanikiwa, niliona wema wako, ulikuwa pamoja nami haukuniacha, na tena najua ya kwamba ninapotoa sadaka hii kuonyesha ya kwamba fedha na dhahabu na mali zote tulizo nazo ni mali yako. Kwa hivyo hata kama mtesi ameniingilia au amenishambulia, hata kama vyote vimeondoka, lakini natoa hivi ambavyo nimesalia navyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kuweka nadhiri ili ya kwamba utaniinua tena, na Mwenyezi Mungu atatenda kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hiyo ndiyo iliyowasaidia wana wa Israeli katika ushindi wao, katika mafanikio yao. Walijua kuweka nadhiri kwa Mungu, walijua kuweka shukurani, kutoa shukurani mbele za Mungu, walijua kuweka sadaka zao za hiari, na zaidi yoyote waliweka hata sadaka zinazoitwa za dhambi. Walipokuwa ona kwamba wameenda kinyume na Mungu, walitoa sadaka ya dhambi. Ndiposa Ayubu akawa anawatolea watoto wake Sadaka ya dhambi, ili kama wametenda dhambi, ili wakaweze kupata ondoleo, wakapata msamaha, wakaweze kufunguliwa kupitia kwa madhabahu ambaye amewaunganisha kupitia kwa njia ya sadaka. Tunapaswa kutambua ya kuwa kesho yetu iko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna mwanadamu anayejua kesho yake ya kufanikiwa au kesho yake ya kufilisika. Kwa hivyo tunapopitia wakati ulio mgumu, unatusaidia ili tukaweze kujua ya kwamba hatujui chochote, hatuelewi chochote, kesho yetu iko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunamtegemea Mungu kwa ajili ya kesho yetu, kwa ajili ya siku zijazo, kwa ajili ya miaka ijayo ambayo iko mbele yetu. Mipango yote tunayoipanga, hebu tukaweza kutanguliza mbele za Bwana ili akatangulie, tukapate ushindi, tukalitukuze jina lake. Kuna jambo ambalo ni la tatu, ambalo nyakati ambayo ni ya tatu au wakati wa tatu tunaweza tukapitia, unaitwa wakati wa raha. Wakati wa raha ni wakati ambapo mafanikio yamekuwa mengi, wakati huo hakuna shida, hakuna tatizo, ni wakati labda uko katika hali ya sherehe. Kuna wakati utakuwa katika sherehe kwa sababu maandiko yanatuambia kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kufurahi. Kwa hivyo katika kipindi hiki ambacho ni cha kufurahi, maandiko yanatuambia kwamba wana wa Israeli katika kitabu ambacho ni cha Nehemia 9:28, maandiko yanasema walifanya maovu wakamsahau Mungu. Walipokuwa katika sherehe zao wakisherehekea ushindi ambao wamekumbana nao, walimsahau Mungu, walitenda dhambi. Tunaona Nebukadneza alipokuwa anasherehekea siku yake ambayo ni ya kuzaliwa, alijivuna, kiburi kikampanda, na akauliza watu, ni nani aliye kama Mungu kama mimi? Kwa hivyo akajivuna na akachukua nafasi ya Mungu. Herode pia tunaona ya kwamba akiwa katika sherehe tena akajiinua, akasema ya kwamba hakuna Mungu mwingine aliye kama mimi. Lakini tunaona Mungu aliruhusu akaliwa na wadudu tumboni na akafa. Tunaona ya kwamba Nebukadneza naye mawazo yake yakabadilishwa, akili zake zikatekwa nyara na akahamishwa miongoni mwa wanadamu na akapelekwa kuishi porini kula na wanyama wa mwituni. Kwa hiyo tunaona ya kwamba maadui walipata nguvu za kuwatawala wana wa Israeli kupitia wakati kama huu ambao ulikuwa ni wakati ambao ni wa raha. Walipokuwa katika raha na furaha na kusherekea, walimsahau Mwenyezi Mungu, na katika furaha hiyo maadui walipata nafasi wakaungana nao, na maadui waliweza kuangamiza. Waliamua kumrudia Mungu tena, naye akawahurumia na kuwapokea tena. Kwa hivyo suluhisho la maisha ya mwanadamu ni kwamba unapojikuta njia panda, umerudi nyuma katika imani, au umemwacha Mwenyezi Mungu kupitia labda kwa mabaya ambayo yametokea, kupitia kwa mafanikio, kupitia kwa raha ambayo unakumbana nayo na furaha, unapojikuta ya kwamba umerudi nyuma katika imani, umemwacha Mungu, badilisha mawazo kabla ya maadui wachainuka kwa ajili yako. Umrudie Mwenyezi Mungu, naye atakupokea tena kama vile alivyopokea wana wa Israeli. Ni himizo ambalo ningependa kuweza kuhimiza kupitia katika neno hili. Tunaona ya kwamba katika hali zote za maisha twapaswa kuwa hodari kwa kujipa moyo maishani. Ni lazima tuwe hodari, ni lazima tujipe moyo. Yesu akasema ya kwamba jipeni moyo, maana duniani kunayo dhiki nyingi, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu aliyeushinda ulimwengu aliishi duniani kama mwanadamu, iwapo alikuwa yeye ni Mungu, lakini akavaa mwili ambao ni wa kibinadamu, kwa jina Imanueli, Mungu pamoja nasi wanadamu. Na maandiko yanatuambia kwamba aliweza kuvumilia yote mazito, alitukanwa, alinenwa mabaya, na hata aliteswa, aliuawa. Tunaona akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni. Na maandiko yanatupa tumaini akituambia ameketi mkono wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu Baba Mwenyezi, ni kwa ajili ya kutuokoa na ajili ya kutuombea sisi ambao tungali katika ulimwengu. Kwa hivyo tunaona himizo lingine ni kwamba twapaswa kuwa na subira kwa kujipa moyo Kwa kungojea mapenzi ya Mungu maishani mwetu. Ni lazima tungojee mapenzi ya Mwenyezi Mungu maishani. Utanenwa mabaya, utatukanwa, lakini zaidi yoyote jipe moyo, mtumaini Mungu. Wakati wa Mungu ndio mzuri. Usiangalia mafanikio ya wengine. Wengine labda pengine wametokea nyuma, wamefanikiwa, wewe ulianza maisha, pengine maisha yako yamekaa hivi hivi. Wakati mwingine unachekelewa, unaonekana kana kwamba Mungu amekuacha, kana kwamba Mungu amekusahau. Una wakati wako ambao Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha, kwa sababu katika maisha kila jambo lina wakati wake ambao Mwenyezi Mungu amekusudia. Ndiposa Biblia inasema ole wenu mnaosema kesho au mwaka fulani tutaenda nchi fulani na kufanya biashara na kufanikiwa, lakini hamtangulizi Mungu kusema ya kwamba Bwana akipenda nitakuwa mzima, nitaenda nchi fulani, nitafanya biashara na nitafanikiwa. Kwa hivyo tunastahili kumkabidhi Mwenyezi Mungu, kumtumaini na kumkabidhi mahitaji yetu yote ya kila siku. Mahitaji kila mara tunapoamka tuna mahitaji mengi kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo haya mahitaji yetu yote wacha tumtumaini Mungu na tumtegemee na tumpe haya mahitaji yote, ataweza kututendea yaliyo mema. Tunaona ya kwamba katika changamoto zote za maisha ambayo mwanadamu hupitia, maandiko yanasema, Yesu Kristo anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Kwa hivyo pumziko la kweli linapatikana kwake Yesu Kristo. Mtumaini siku ya leo na umtegemee, naye yuko tayari ni kwa ajili ya kukuokoa na kuponya na kutenda yaliyo mema. Tuamini na tuombe. Mpendwa Baba wetu wa mbinguni, unayetawala na kukomboa milele, uinuliwe uhimidiwe kwa kweli Mungu. Tumelisikia neno lako la uzima kuhusu nyakati ambazo twapitia katika maisha yetu kama wanadamu. Kuna nyakati ambazo ni za kufanikiwa, kuna nyakati za mabaya katika maisha yetu, na kuna nyakati ambazo tunapitia furaha na raha. Tunakuhitaji Bwana katika nyakati zote tatu. Tusaidie Bwana tukaweze kuwa washindi, tusaidie Bwana tukaweze kukurudia wewe, tukakutegemee katika maisha yetu, ndiposa tukaufikie wema, tukaufikie utukufu kwa kuwa ni Mungu. Bariki msikilizaji na mtazamaji, tubariki sote kwa jumla, ututendee mema, tutambue ya kwamba katika maisha kuna njia panda tutakazopitia, lakini zaidi yoyote tusikuache, bali tukakutegemee kwa kuwa wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Sande. Mungu atubariki, Mungu akutendee mema. Unapoishi ujue ya kwamba kuna nyakati tatu katika maisha yako: nyakati ya kufanikiwa, nyakati ya mabaya na nyakati ya raha na hata furaha. Kwa hivyo barikiwa, mtumaini Mungu. Amina.